Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda war rahma sayyidina wa habibina shafiina mustafana maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Amma ba'd. Hadirin, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiongozwa na khalifa wetu, shekhe wetu Sheikh bin Sheikh Nuruddin, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Lakini tunaye kaka yetu mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa Athumani, naye Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake, na mashehe wengi nawaona. Tunaye shekhe wetu wa wilaya ya Kinondoni Sheikh Muhammad Menga Babu, yupo Sheikh Athman bin Hamisi, naye Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake, Sheikh Abbasi, Sheikh Ali Muhammad Mbwera, kakaangu Sheikh Muharram Mziwanda na nyote mliokuwepo. Nimeambiwa shughuli hii itakwisha mapema, kwa hiyo tusije tukachukua muda mwingi kwa kutaja majina ya mtu mmoja mmoja, lakini mjue nakiri uwepo wenu na naitakidi kwa radhi zenu na nafa na elimu zenu Mwenyezi Mungu atatuwafikisha kusema chochote. Nianze kwa kuamkia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mola, niseme kwamba tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mkusanyiko miongoni mwa mikusanyiko ambayo Mwenyezi Mungu akimwafikisha mtu kuhudhuria katika mikusanyiko kama hiyo, kwa yale tunayoyasikia kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba akiinuka hapa basi ni katika watu waliosamehewa dhambi zao. Mwenyezi Mungu atuingize nasi katika kundi hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamtaja, tunamwekea majambo kama haya kwa sababu yeye ndiye aliyokuja kutufundisha ubinadamu, al-insania. Miongoni mwa mingi aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia alitufundisha utaratibu wa kupishana na kurithiana. Aliyafanya hayo kwa kina na akayagusia sana. Na ukitaka kulijua hilo, tizama ujumbe wa mwanzo baada ya miaka 3 ya ujumbe wa siri, alipokuja uwanjani kwa maelezo na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Neno la kwanza alihusisha watu na familia zao, qu anfusakum wa ahlikum nara. Huu ndio ujumbe wa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi mwana mitambo, au nitumie moja tu? Ujumbe wa mwanzo kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kuwafundisha watu chochote, lakini amekuja kuwafundisha watu wawe pamoja na familia zao. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Yatosha. Haya, ziokoeni nafsi zenu nyinyi pamoja na watu wenu wasiingie motoni. Wachambuzi wa mambo wanasema ukiitizama aya hii utaona miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevikusudia hapa ni kuhakikisha pia utaratibu wa kupishana na kurithiana. Baada ya wewe ni nani na umemwachaje huyo mtu.
Niseme kwamba katika hilo kuna mirathi, kuna kurithiana watu, kwa sababu leo sisi tupo na baada ya muda hatutokuwepo. Na kwa haraka haraka, kwa macho si ya kitabiri wala sio ya kiwalii, lakini kwa macho ambayo kwamba tumesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi tuliokuwepo hapa, wengi kutokana na nyumri zetu mpaka 2040 hatutokuwepo wengi. 2040 ni mbali sana, wengi itakuwa tena hatupo hapa ulimwenguni, na wala sio uchuro kuambiana mambo hayo, kwa tunaambiana mambo hayo ili tupate kutayarishana tunaondokaje. Mimi nilosimama na miaka 50 na kitu, tumebaki mmoja au miwili kuwa 60, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 70, umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70, na wachache watavuka hapo. Kwa hiyo 2040 kwa mimi ni mbali, sijui kwa wewe. Naweza tukafika kama umri wa Hassan bin Thabit, kaondoka na 120, lakini nadra. Na hawa kina Sheikh Athmani watu wa sheria wanasema la hukma alaiha, annawadiru la hukma alaiha, vitu vinavyokuja nadra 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 havizingatiwi. Sasa mirathi, na mirathi iko namna mbili. Kuna mirathi ile ya vitu, makoti, vizibao, majumba, viunga vya ardhi, magari, ile ni mirathi. Mirathi ambayo mwenye katika Qur'an akaweka sita ansiba, mafungu sita kwa watu 17 tu wanaorithi, 10 wanaume, 7 wanawake. Tunafundishana ndio eh? Niko sawa sawa mashehe? Watu 10 wanaume na watu 7 wanawake, mafungu yenyewe ni 6. Imeelezwa vizuri katika Suratul Nisa, lakini ukisoma Rahabia na vitabu vingine huko, ukipata shekhe mzuri mwenye ikhlasi yake akakufundisha, ukiondoka ushajua kwamba mimi nikifa nikiacha watu kadha na kadha watarithi hivi na hivi na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu atujalie tupate kurithiwa vizuri. Bahati nzuri mirathi hii ya vitu tunaishughulika nayo sana. Kila mmoja anajitahidi kabla ya kufa kwake watoto.